Yaani mimi nikienda kukopa, yani wananinyima, fulani ananinyima na fulani, yani kila naenda kukopa. Wewe wakikopa kwako unawakopesha? Hebu sema amen. Sikilizeni watumishi wa Mungu, yaani maisha niliyo nayo nimeyatengeneza mimi mwenyewe. Maisha ulionayo umeyatengeneza wewe mwenyewe. Usimlaumu, yaani kipimo ulichopimiwa ni wewe mwenyewe unachokipima kwa wengine. Sema amina kwa jina la Yesu. Yaani mimi nikikopa, yaani fulani ananidai kweli, yaani ananidai. Jifikirie mwenyewe unapokuwa umewaazimisha watu au umewakopesha watu kitu, unadai kiasi gani? Jinsi unavyokanyaga na kuwasema kila wakati, kila wakati, kila wakati, ndivyo ambavyo unavuna. Yaani mimi nikikopesha, yaani wananidhulumu sana. Angalia kiasi gani na wadhulumu watu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, na ninyi watendeeni vivyo hivyo. Anayetenda mema, anayewatendea watu mema atalipwa mema bila kujalisha. Tena tukisoma maandiko yanasema hivi, wengine sikilizeni, faulo ambayo watu wengi wanaifanya. Roho Mtakatifu, asante. Moja ya mambo ambayo watu wengi tunayafanya duniani, faulo kubwa ni pale ambapo naangalia fulani ni rafiki yangu, fulani anavyo, nikimkopesha atanikopesha, nikimpa atanipa, nikimnunulia ataninunulia. Maana mtu yeyote akiwa na mtazamo wa kutenda mema, kuwatendea watu mema ili alipwe mema na hao watu, kibibilia unakwenda kushoto. Sisi tuliokoka, maandiko yanasema hivi, mkiwatendea wema watu ili kusudi mlipwe, ili kusudi mpate fadhila kutoka kwa watu, mpate mtendewe mema na hao watu, marafiki zenu, ndugu zenu, mwafanya la ziada gani? Mungu anataka umtendee jema yeyote, hata usiyemjua yeyote, kwamba anavyo au hanavyo, unamfahamu au humfahamu, ni ndugu yako au sio ndugu yako, ili mradi ni nafsi hai ya mwanadamu, mtendee jema awaye yote. Mfano, maandiko yanasema hivi, awahurumiaye maskini humkopesha Bwana. Umeelewa maandiko yanavyosema? Kwa nini anasema hivi? Ana maana kwamba umegundua kabisa huyu mtu ni mhitaji, hana, hawezi kunilipa. Inawezekana ni kabisa ni mhitaji, hana kitu cha kunilipa, hawezi. Kwa hiyo wewe unamtendea tu, yani husubiri kwamba labda atakurudishia jambo hilo, atakutendea mema, yani unampa ili mradi unampa kwamba unampenda, yani kama vile umekitupa kitu hapa. Lakini kitakavyotokea, Mungu atakulipa kupitia biashara, atakupitia kupitia mifugo, atakulipa kupitia mashamba, atakulipa kupitia ndugu. Kuna jambo unafanya, kuna namna unafanya, unashangaa Mungu anakulipa. Atakulipa kwa kukupa afya. Sema amen. Zile pesa ambazo zingeondoka na malaria, zingeondoka na mgongo, zingeondoka na kichwa, unashangaa ghafla kichwa hakikuumi, ghafla mgongo haukuumi, malaria haipo. Kumbe unalipwa ule wema ulioutenda kwa yule mtu ambao hukutarajia kupokea kutoka kwake. Na hii ndio siri kwenye maisha ya wokovu. Sema amen. Sema tena amina kwa jina la Yesu hai. Haleluya. Na moja ya silaha hatari ni mtu kutenda wema. Sikiliza, silaha ambayo ni silaha kupita zote silaha za kimungu ni kutenda wema, kuwatendea watu wema, kuwatendea watu wema bila kujali aina ya watu, kwamba ni mkubwa au mdogo, anacho au hana, ni maskini au tajiri, ili mradi ni mtu ambaye ana uhitaji na ukamtendea mtu katika uhalisia, katika haki, utapokea malipo yako. Sema amen. Sasa hivi shetani anawinda watu kwa anavizia watu kwa kutekwa. Hebu sema amina. Anataka wafumbe watumishi wa Mungu wa kweli kwa kuwatishia kutekwa. Biblia yangu inasema watu wote wakulao wataliwa, wote waliokuteka watatekwa wao. Hebu sema amina kwa jina la hai. Hakuna kitu kilichokosa majibu kwenye neno la Mungu lililo hai. Huyu anayepanga kuniteka mimi kwa mfano, kabla Alishatekwa yeye. Hebu sema amen. Anayepanga kuniua kabla hajauawa, kabla hajaniua, alishauawa yeye. Huwezi ukatunyamazisha watumishi wa Mungu kuisema kweli eti kwa kutekwa. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Tunakataa katika jina la Yesu hai.
Amen.
Tunakataa katika jina la Yesu hai.
Amen.
Tunakataa katika jina la Yesu hai. Na iko sawa tutakapoanza kutumia mamlaka tuliyonayo, hao wanaoteka kwenye nchi hii, hao wanaoteka kwenye taifa hili, sisi ndio waamuzi kwenye nchi. Sema amen.
Amen.
Sisi ndio waamuzi kwenye nchi. Sema amen. Tukianza kutumia mamlaka itendayo kazi kwenye vinywa vyetu, watabaki wapi? Hakuna atakayesalia, mabaya yatawapata. Sikiliza, hujui. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba auaye kwa upanga atauawa kwa nini?
Kwa upanga.
Kwa upanga. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu mimi ambaye sijawahi kuwaza wazo baya kwa mtu yoyote, hata wale wanaonitendea mabaya, sijawahi kuwaza kumtendea baya, alafu mtu akajitokeze anapanga njama za ubaya, njama za kuniteka, njama za kuniumiza mimi. Yani kabla hajanyanyua mguu wake kunijia, yeye alishaharibikiwa tayari. Kwa nini? Kwa sababu mbele yangu yuko malaika ambaye hapana mtu atakayekuwa kikwazo. Kabla hajanifikia mimi, huyo mtu aliyepanga kuteka apigane kwanza na jeshi lililonizunguka, lile linalolinda, kwa maana maandiko yanasema hivi, nasi twajua tunalindwa na Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa kabla hajanifikia mimi, nikiwa nyumbani, nikiwa barabarani, nikiwa popote, apigane kwanza na jeshi la mwanakondoo aliye hai, alishinda, ndiye atanikuta mimi huku ndani. Hebu sema amina kwa jina la hai.
Amen.
Ndio, shida ni hiyo. Shida ni hiyo. Kuna watu wanajifanya wenye haki wakati wamefarakana na Yesu kwa matendo yao. Narudia tena, shida ni hii, watu waelewe. Kuna mtu anataka kujionyesha kama ni mwenye haki, anapambana aonekane ni mwenye haki, aonekane anatetea watu, aonekane anahurumia watu, aonekane anawasemea watu, wakati njia zake ni kulia na kushoto, njia zake zimefarakana na Yesu, ni mzinzi, ni mkorofi, njia zake hazieleweki mbele za Mungu. Huyo mtu hatazuiliwa kutekwa.
Yeah.
Atatekwa tu na atakufa kabla ya wakati wake, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Unajifanya mwenye haki, umejivika ngozi ya kondoo, wakati ndani ni mbwa mwitu mkali. Wengine wamemkataa Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Wengine wanamkataa Mungu, lakini wanajidai kuwa wenye haki. Mungu anasema nao kwa habari ya kusimamia kweli. Yuko mchungaji mahali fulani, pengine ndani ya nchi hii au nje ya nchi hii, anajifanya mwenye haki. Mungu anasema naye kwa habari ya kuziangalia roho za watu kweli kweli, nafsi za watu kweli kweli. Anasema vua korokoro hizo, vua masuruali, vua mawigi, vua hayo mashanga, vua mahereni, vua mimpaso hiyo. Hataki hilo, hatii hilo, haogopi na kutetemeka mbele za Bwana. Hawasaidii watu wa Mungu, ila anajifanya mwenye haki, anajidai mwenye haki kuwatetea watu. Sikiliza, utatekwa tu, uwe na uhakika utatekwa tu. Mungu haziakili. Unapoamua kusimama kwenye kweli, simama kweli kweli. Wanafikiri shetani anaogopa eti kwa sababu umesimama unawatetea watu, unasema utakamatwa tu, utatekwa na mshale wote akirusha utakupata tu. Wako watu maalum ambao wamekingwa na ngao ya chuma, ambao hakuna silaha.
Yeah.
Maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yao haitafanikiwa. Silaha yote ya kutoka kwenye ufalme wa giza unayoifahamu, iwe ni bomu, iwe ni mshale, iwe ni risasi, iwe ni kwa vyovyote, silaha yote ya ulimwengu wa giza, iwe kupitia mlango wowote, mlango wa serikali, mlango wa mtu binafsi, mlango wa mapepo, mlango wa uchawi na namna zote, haitafanikiwa kila silaha, ikiwa hawa watu wamesimama kwenye kweli kweli kweli, hawajakaa kinafiki. Wewe umevaa na watu wako kikahaba kanisani, alafu mtu anajidai ni mwenye haki, anatabiri kweli, anaifanya anatabiria watu, watabirie watu uzima wa milele.
Amen.
Watabirie watu uzima wa milele. Watabirie watu wa Mungu uzima wa nini? Wa milele. Na uzima wa milele ni pamoja na kuonyesha, maana huwezi ukaupata uzima wa milele ikiwa hujaonyesha namna watu hawa Sema amina kwa jina la Yesu. Huo ni uongo na wote ambao wanajidai wenye haki, wanajidai kupiga kelele ama kwenye madhabahu ama popote pale hadharani, lakini huku wamemkana Mungu kwa matendo yao, na kuambia watatekwa tu. Nasema watatekwa, watatekwa, na wengine watakufa kabla ya wakati wao. Unapoamua kusimama upande wa Mungu, simama miguu yote katika yale yote yanayokupasa kutenda, simama kweli kweli, usiigize, usiigize igize. Unajidai mwenye haki wakati kuna mambo Mungu anasema na wewe hutaki kutii, njia zako zinakwenda kushoto na kulia. Nakwambia uwe na uhakika utatekwa, uwe na uhakika shetani akirusha mshale utakupata. Lakini wenye haki wa majasiri kama simba, wao hakuna silaha itakayofanyika kwao. Nachotaka kusema, nchi hata ingevurugwaje, hata ingevurugika kama nini, lakini nakwambia mwenye haki ataishi, mwenye haki ataishi. Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita sina furaha naye. Sikiliza, unaposikia maandiko yanasema hivi, tujapopita katika miali ya moto, ya tujapopita katika moto hatutaungua, wala miali ya moto haitatuteketeza. Maandiko yanasema hivi, gharika, hata ikija gharika haitatusomba, haitatugharikisha wana wa Mungu. Anamaanisha, sema amen. Tunaweza tukakaa katika machafuko, katikati ya dhiki, katikati ya tabu, kama ilivyokuwa wakati wa korona. Korona imetanda dunia nzima, lakini wenye haki walisimama imara. Sema amen. Unaweza kuzungukwa maadui wengi. Maandiko yanasema hivi, walinizunguka kama nyuki, lakini wakazimika kama moto wa mibani. Hii ndio ahadi ya wana wa Mungu. Sikiliza, ukitaka usalama kwenye nchi, hasa kwenye nyakati hizi za mwisho, itafute kweli, simama katika kweli, na ukisimama thabiti katika kweli, kabla wakati wako haujafika mwisho, kabla kusudi lako halijaisha hapa duniani, hakuna upanga, hakuna mkuki, hakuna mchawi, hakuna bomu, hakuna risasi itakaloondoa maisha yako kabla ya wakati. Sema amina. Ikitokea ni kwamba muda wako ulikuwa umefika, kusudi limeisha, kama ilivyotokea kina Yohana kule gerezani wakafia kwa vichwa, kama kina Stefano wakapigwa mawe wakauawa, kama mitume na manabii waliotutangulia waliochinjwa, wengine wakachuma ngozi, wengine wakasulubiwa, wengine wakauawa kwa namna mbalimbali. Wale walikuwa tayari wametimiza kusudi lao. Mfano, mimi nina ahadi na Bwana, sema amen. Nina ahadi na Bwana ya kwamba mimi sitakufa katika siku za ujana wangu nikiwa na nguvu, nitakufa katika uzee wangu. Kwa hiyo maana yake nini? Nikisimama kwenye haki na katika kweli, hapa katikati hakuna mawimbi, hakuna upepo, hakuna dhoruba, hakuna kimbunga kitakachoniondoa kusimama kwenye kusudi la Mungu aliye hai. Nitasimama hata siku zangu zote zipate kutimia. Hebu sema amina kwa jina la hai. Wana amani nyingi waishikiao sheria ya nini?
Na Bwana.
Shetani anataka kutisha watu kwenye nchi hii, kutumia kigezo cha kuteka, kuwapuruza hivi na vile, ili wanyamaze, tuogope. Hatutaogopa. Maandiko yanasema hivi, hatutanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu hatutakufa bali tutaishi, tutayasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Yaani tuache kuambia watu makosa yao. Mimi binafsi ninalo agizo, Bwana ananiambia hivi, piga kelele usiache. Wahubirie nyumba ya Yakobo dhambi yao na nyumba ya Israeli makosa yao. Hebu sema amen. Nyumba ya Israeli dhambi yao na nyumba ya Yakobo makosa yao. Kwa hiyo mimi nikinyamaza nimefarakana na Bwana. Sema amen. Nikinyamaza kwa kuogopa upanga, kwa kuogopa kutekwa, kwa kuogopa kuteswa, kwa kuogopa vyovyote vile, maanake nimefarakana na jamii ya Israeli, nimefarakana na Mungu aliye hai. Lakini kabla ya mimi kuondoka, lazima nitapiga kelele ya kwamba awaye yeyote ambaye ni kinyume cha Mungu aliye hai, anaabudu miungu, sema amina, katika nchi hii au ndani ya kanisa. Mfano, sisi tumepewa kushughulika na kanisa, sema amen. Unajua kila mtu amepewa nafasi yake.
Amen.
Kila mtu amepewa nafasi yake. Yuko mtu amepewa kushughulika na mifumo ya dunia hii, mifumo ya ulimwengu na mataifa, lakini wako watu ambao wamepewa kushughulika na kanisa la Bwana. Kwa lazima tutapiga kelele na kuliambia kanisa la kwamba ili useme mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni kanisa, lazima ujitenge na machafuko, ujitenge na Mayezebeli, ujitenge na uovu, ujitenge na sanamu ndani ya madhabahu, ujitenge na mitindo ya kidunia ndani ya madhabahu. Hebu sema amina kwa jina la hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Sikiliza, ukitenda mema utalipwa mema, ukitenda mabaya utalipwa mabaya. Apandacho mtu ndicho atakachovuna, kwa kuwa Mungu hadhihakiwi. Ukiona unalia kila wakati unalia, ujue umepanda machozi kwa watu, wanalia usiku na mchana. Ukiona unatembea mpaka kizunguzungu kinakujia, ujue ndivyo ulivyowapandia watu, unavuna uliyoyapanda. Acha kusingizia wanadamu hao. Hata kama amejitokeza mwanadamu kwako akaonekana amekutendea ubaya, inawezekana ametumwa na ameruhusiwa na Mungu kabisa. Kama ulivyoumiza wengine ndivyo utakavyoumizwa. Kama ulivyoliza wengine ndivyo utakavyolizwa. Ulivyofariji wengine ndivyo utakavyofarijiwa. Ulivyohurumia wengine ndivyo utakavyohurumiwa. Ulivyowapenda wengine ndivyo utakavyopendwa. Ulivyopanda amani kwa watu ndivyo utakavyopanda amani kwa watu. Ulivyowasaidia watu ndivyo utakavyosaidiwa. Hebu